The first person who should be arrested is Murkomen, kwa sababu you are inciting the police against Kenyans.
Haya maagizo ambayo yalitolewa na Waziri Kipchumba Murkomen ni ya kushtua sana, kuwa katika wakati huu, nyakati hizi tuko, mtu ambaye ni wakili na amesoma anaweza amrisha polisi waue vijana,
Tukiangalia pale OTC, ni mipango iliyokuwa imepangwa. We could see policemen in Land Cruisers conversing with goons carrying batons.
We know very well that it was an holy alliance between the state and the goons.
kwa sababu kama kuna wahuni wanaenda, shika wao, peleka kotini. Lakini sasa tumejua wenye magenge ni nani, wenye kufanya hao mauaji kiholela ni nani, kwa sababu mwenyewe ametokea na amesema tutapiga bunduki na tutaua hao watu.
The second person ambaye we suspect on Wednesday alileta goons ni Kamket. Kamket ulisema kwamba utaleta 200 goons from kule wale bandits wakuje Nairobi waweze kuhangaisha Wakenya.
But if you still think that arresting Gachagua is the only solution, you would have arrested him yesterday.
Kwa hivyo NCIC and the police, you are either cooperating with goons and the Kasongo kuhangaisha Rigathi. Sisi kama viongozi wa Nakuru hatutakubali na tunasema kwamba. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Nimejiunga pamoja na viongozi wenzangu tukiweza kukashifu hatua ya serikali ya kushirikiana na genge ili kuhangaisha watu katika siku ya Jumatano. We know very well that it was an holy alliance between the state and the goons. Na hii accusation ambayo mmejaribu kuleta dhidi ya Rigathi Gachagua, we want to condemn those attacks. Tunataka kukemea ile mipango yote serikali ya Kasongo iko nayo ya kujaribu kuharibia jina Rigathi Gachagua. Ningependa kusema kwamba siku ya Jumatano tuliweza kushuhudia ya kwamba kaunti 27 zilifanya maandamano. Na hakika wale ambao wamekuwa wakielekeza hii propaganda ya kwamba hii maandamano ilikuwa ni ya Mount Kenya region, ningependa kukashifu jambo hilo. Tuliona maandamano katika eneo la Kakamega, tuliona maandamano katika maeneo ya Busia, tuliona maeneo katika Kericho, Uasin Gishu, katika maeneo ya Kajiado, katika maeneo yote 27 counties. Now we are telling Kasongo Ruto, wewe, Kenyans have already spoken. Na hii ni kusema kwamba if you see 27 counties wamesema kwamba wamechoka na wewe, we have achieved 51 plus 1 ya kukutoa 2027. Kitu ambayo ningependa kusema tena, ukiwachwa kubali kuachika. Wakenya wamewacha Kasongo, Wakenya wamemwacha katika ile hali ya kusema kwamba umeharibu uchumi wa taifa, umeharibu hata maisha ya vijana. Na mimi ningependa kusema hivi nikimalizia, ya kwamba sisi tungependa wale ambao wanastahili kuchunguzwa. The first person who should be arrested is Murkomen, kwa sababu you are inciting the police against Kenyans. You are the first person ambaye angeshikwa. The second person ambaye we suspect on Wednesday alileta goons ni Kamket. Kamket ulisema kwamba utaleta 200 goons from kule wale bandits wakuje Nairobi waweze kuhangaisha Wakenya. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba mambo ya kuattack Rigathi Gachagua, sisi kama viongozi wa Nakuru hatutakubali Rigathi Gachagua awe arrested. We are not going to accept. Kwanza kabisa mshike wale ambao ni inciters led by Murkomen na Kamket na viongozi wale ambao wamekuwa kichochea watu ambao waweze kupigana na Gen Z. Tujasahau Maalim. Maalim Mohamed alisema 5000 Gen Z watauliwa, na huyu ni mtu mpaka sasa hajashikwa. Kwa hivyo NCIC and the police, you are either cooperating with goons and the Kasongo kuhangaisha Rigathi. Sisi kama viongozi wa Nakuru hatutakubali, na tunasema kwamba sisi tutasimama na Rigathi Gachagua hadi mwisho. Na Ruto, kama umewachwa na Wakenya, kubali kuachika. Asante.
My name is Lawrence Karanja. I want to talk about the shoot to kill order issued by the CS Kipchumba Murkomen. It is shocking that at this time and era, a well-educated lawyer holding the position of CS Interior can dare make an order to the police or direct the police to shoot and kill Kenyan citizen. I believe the statement shoot to kill by CS Kipchumba Murkomen only confirmed what Kenyans have been saying, that all the abductions, all the extrajudicial killings have been carried out by the state. Now the owners of extrajudicial killing have come out clearly to announce themselves.
Yes.
And we are here to condemn them. And we are telling them one thing: they have killed a few. The signs are clearly on their wall. Their regime is coming To an end sooner than they expect. And we also want to complain about the gagging of the media, the switching off of our media houses on Wednesday. This was well calculated because before the media houses were switched off, live coverage was switched off, there was no looting. Genuine Gen Zs were on the street demonstrating in sympathy with those who died. But as soon as the live coverage was switched off, goons invaded business and started looting. In fact, they had even erected barriers and charging levies to motorists and people who are going around. What we are telling these people is very, very simple. You may have killed a few, but you are not safe. Your empire, your rule, which we still believe is an illegitimate one, is coming to an end. So kwa Kiswahili niseme kuwa haya maagizo ambayo yalitolewa na Waziri Kipchumba Murkomen ni ya kushtua sana, kuwa katika wakati huu, nyakati hizi tuko, mtu ambaye ni wakili na amesoma anaweza amrisha polisi waue vijana bila kuwapeleka kotini, kwa sababu kama kuna wahuni wanaenda shika wao peleka kotini. Lakini sasa tumejua wenye magenge ni nani, wenye kufanya hao mauaji kiholela ni nani, kwa sababu mwenyewe ametokea na amesema tutapiga bunduki na tutaua hawa watu. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wakae ngangari. Huu utawala wa Kasongo umebakisha siku chache sana, na tujitayarishe wote ili wakati ukifika tuambie Kasongo lazima aende nyumbani. Yes. Asanteni sana.
Mwanaharakati wa chama cha DCP mjini kwetu Nakuru. Na kwanza kabisa tungetaka kuongelelea kuhusu mambo ya uharibifu, destruction of property and looting of businesses. We've seen planned and organized looting of both property and businesses within mostly all the 27 counties that were involved during the demonstrations. Tukiangalia pale OTC, ni mipango iliyokuwa imepangwa. We could see policemen in Land Cruisers conversing with goons carrying batons. After that extensive looting, the following day, the CS Interior shamelessly walked alongside police officers, senior police officers, kwenda kuokota vitambulisho ambavyo wanasema ziliachwa na goons. Hata mwizi wa kuku hujaribu kutoa evidence. These were planned looting, planned destruction, and we want to tell them, have better plans if you want to commit crime. Plan well if you want to implicate Rigathi Gachagua. We will not allow and will not accept. We know you've been having schemes on how to arrest him and charge him in court. Plan well. Your plan have been thwarted. Kenyans are aware. But if you still think that arresting Gachagua is the only solution, you would have arrested him yesterday. Murkomen, we are telling you and your group and your goons that any government in power that incorporates use of militia and goons doesn't take a long time before that government comes down. This is the end. You are given power by the people. You've been sworn in as a government. You have a legitimate force. You have a legitimate police force. You have a legitimate army. But you choose to use militia and goons against Kenyans. Kenyans are coming for you. Very soon, the shoot to order, the shoot to kill order will bring you down. We are silent, but our silence doesn't mean that we are cowards. Finally, the Gen Z's demonstration were tribeless, were leaderless, and there were no political infiltration. No opposition party was involved in planning the Gen Z demonstration. If by any chance the Gen Z combine their strength with the opposition party, this government will not see the next day. Thank you.
Kwa majina ni Geoffrey Gitau Mwangi kutoka hapa mji wa Nakuru. Sisi tuko hapa leo kukashifu yale mambo yaliyotukia wakati wa maandamano. Vijana walishikana kuandamana kwa amani, lakini ni aibu sana kuona baadhi ya watu wanataka kuhalalisha hiyo amani ni serikali yenyewe, kuwaletea vijana wengine wa kuwachapa. Sisi tunaambia serikali hivi, hawa vijana Hawaombi risasi. Hawa vijana wanaomba ajira, hawa vijana wanaomba kazi mzuri. Na tungependa serikali kunapo kuna maandamano wapeane security ya kutosha. Manake ni haki ya watu kuandamana, ni haki ya watu kusema vile wanavyojihisi hao wenyewe ama vile wanajihisi wanatawaliwa. Kwa hivyo tungependa kukashifu hicho kitendo sana, na ni ajabu tunaona hata hii serikali yetu ya Nakuru hawajanena kitu. Hawajasema hata jambo hata moja. Pale Molo tuliona kijana mmoja mchanga amepigwa risasi. Hatujasikia sauti yoyote. Juzi pia tumeona kijana mwingine Nairobi ameuawa tu kwa jela. Hatujasikia sauti yoyote. Kwa hivyo sisi tungesema tumehuzunika sana, na tungeomba serikali ijali masilahi ya wanabiashara. Iache kutupigisha siasa ya miaka iliyoishi. Sisi ni watu tuna akili, sisi tunaweza ona vile kunaendelea. Kama hautakikani, hautakikani. Na hivyo ndivyo tunasema hapa Nakuru tuko tayari miaka ikikuja kubadilisha uongozi ndio tuweze kuendelea vizuri.
One time, one touch. Harambee, one time, one touch. Harambee, one time, one touch. DCP, skiza ground. DCP, skiza ground. DCP, Guza Riggy G, guza stima.
skiza ground.
Guza Riggy G, Guza Riggy G,
guza stima. guza stima.
Kanyaga, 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 sote tuko tayari. Ah, kanyaga, sote tuko tayari. One touch. Harambee, one time, one touch. Harambee. DCP, skiza ground. Guza Riggy G, guza stima. Thank you.